Huyu kijana ana kiwanda cha milioni 150 akibadilisha uchafu kuwa mali safi. Kijana huyu ametokea Arusha na kiwanda chake kinaitwa Green Venture Trash to Treasure. Wanachukua plastiki zilizotupwa na kuzichakatua na kutengeneza mbao ambazo haziliwi na wadudu. Kwenye utalii anafanya kazi na lodge na camps tofauti, akiwatengenezea mbao ambazo hutumika kutengenezea vitu tofauti kama meza, viti au hata msingi wa kuwekea hema au floor. Sasa hapa anatueleza na Zulfa safari yake aliyoipitia mpaka kufikia mafanikio na mpaka sasa hivi anaendeleaje na kazi. Na je, hiki kitu amejifunza?
Actually sijasoma engineer.
Aha.
Engineering. Nimesoma mazingira na economics.
Acha.
Kwa hiyo hivi vitu vingine kwa nafanya research mwenyewe.
Alafu namuita fundi naambia fanya hivi, fanya hivi.
Vingine nafanya mwenyewe.
Acha bana.
Yaani nilikuwa nafanya science kama independent research. Haiko kwenye curriculum, nilikuwa nafanya mwenyewe.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini baadaye ndo ikaenda kuwa maisha sasa.
Yes.
Nice. Yeah.
Interesting.
Ilitushangaza alivyotuambia kwamba hajajifunzia hivi vitu bali ni utundu wake. Kuanzia akiwa kijana anapenda hivi vitu, kwani hata alishachapishwa kwenye vyombo vya habari tofauti akiwa bado kijana. Alisoma form 1 mpaka form 4 hapa hapa Arusha na kusoma South Africa na Marekani. Hawa ni vijana shupavu wa Kitanzania wanaobadilisha historia na kutunza mazingira.